Na walimu wetu Nuhu Zuberi Bakari na Munene Nyaga. Hebu tusikize mtaani walisemaje kuhusiana na lile swali tulilowauliza.
Amana ni nini?
Ni kujiwekea akiba kwa wakati ujao.
Mi naona ni kama ile maana kutoka mbinguni kwa Mungu, ile Mungu alipea wana wa Israeli.
Kila mtu lazima ajitahidi awe na kitu ya kukula nyumbani.
Kama kaunga kale nitakula kesho, hiyo ni amana.
Kuna mchele inaitwa amana.
Na inabidi sasa ning'ang'ane juu chini nione kama ninaweka ile amana yangu.
Is it insurance?
Asset yenye inaweza kuboost wakati uko down.
Kuna chochote ambacho nimeweka kwa sababu maisha venye yamefikia ni mangumu.
Amana ina maana gani?
Kama akiba.
Kama pesa.
Nyimbo za Injili.
Kama redio yako.
Kitu hakina faida.
Amana ni kitu ya maana.
Kitu tu kimewekwa hapo.
Kile kitu unakipenda zaidi kwa roho yako.
Kitu cha dhamana.
Kuwa katika ile hali ya kutoaminika.
Kitu ambacho mtu anapewa kuhifadhi.
Kulingana na mimi naweza sema ni alama.
Unataka kujisaidia.
Niko na library ndogo ambayo kwangu ni ya thamani sana.
Naam, yule ambaye amenimaliza ni yule ambaye amesema amana ni ule mkate ulitoka mbinguni kwa Waisraeli. Munene, amana ni kitu gani?
Kwa haraka, kitu ambacho unaweka ili kikaweza kumfaidi mtu kwa siku za usoni. Kwa mfano, watu ambao wanajiweza kihela huwa wanasema watoto wangu wakiwa wakubwa, wakishafika miaka 18 nitachukua kiasi fulani cha hela ambacho nitakiweka in trust cha kuwasomesha ama kwa matumizi yao. Pili, mwajiri wako anapoweka hela kando ili ustaafu ziweze kukufaidi, na hapo ndipo unapata neno amana na dhamana zinakuja kukaribiana. Kwa nini? Kwa sababu amana ile wanaiweka as your security in old age, Ehe, yani kwa sababu wakati huo hutakuwa na mapato, lakini amana ni kitu cha thamani pale ambapo, na nadhani Bakari ataelezea dhamana sana sana tunaiweka kwa sababu tunahofia kwamba tusiposhika hiki utatoroka.
Kama kinga yani.
Leta ya gari logbook inaitwa nini?
Ya kitabu tu
Cha kuhalalisha wewe ama ni hatimiliki ya gari. Alafu mwambia weka hii tukupe hizi hela, usiporudisha gari lako lanadiwa.
Lakini kuna mahali amana na dhamana zinashikana, hususan kwenye swala la mkopo benki.
Yes.
Ni kwamba umeenda unahitaji gari, lakini unaambiwa lazima kuna kitu kimoja uache hapa ndio tukupe hela, collateral. Kwa hivyo kile unachokiacha ili upewe kingine ama hela, basi ndio amana pia.
Na kama huna pesa na una kitu cha thamani kama pete ama mkufu ambao unataka kwenda kukipeana ili upewe pesa,
bado ni amana yako na pia unaweka dhamana.
Aha.
Hiyo ni amana yako, manake ni kitu cha thamani, lakini unapoenda kuiweka unakiweka dhamana.
Na kuna watu wana tabia mbaya, wale watu wa kubashiri na kamari. Kuna watu walikuwa wanaweka wake zao kama amana. Anapoishiwa na hela anasema mimi sina hela lakini nacheza, mkinshinda mwamchukua wiki moja.
Na tabia za Munene wakati mwingine zinaweza kumpelekea aingizwe jela. Kwa hivyo unapotaka kumtoa Munene unaacha kitu fulani, kile unachokiacha kama bail basi ni dhamana.
Ndio. Leo umemmaliza kwa mifano, lakini pia kuna roho niliona kwa kamusi moja ikisema
kitu cha thamani kikubwa sana duniani kushinda vitu vyote, roho.
Ndio mtu atasema wewe ndio amana yangu.
Ehe, mtu anakuambia bwana, ati kwa sababu mmependana akwambia sina jingine la kukupa isipokuwa roho yangu.
Mara nyingi uongo tu.
Ndo ulisema wiki iliyopita Kiswahili ndio lugha ya mapenzi.
Hasa.
Hebu leo tukanie shairi la baridi. Tuambie baridi imekupelekaje?
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, mpenzi mtazamaji mahala popote ulipo. Kwa bahati nzuri wananiita Nuhu Zuberi Bakari Al Ustaz Pasua. Nasema leo Nuhu ninarudi shamba, baridi imenishinda. Na tena nasema tena sifumbi, baridi imenishinda. Mwili mejaa vimbimbi, kila siku najipinda. Nimeshalemewa jombi, juzi mwili uliganda. Nuhu ninarudi shamba, baridi imenishinda. Ya Rabbi ongeza joto, Nairobi kwa zizima. Kimepungua kipato, kupata hela ni ngoma. Baridi ni mkong'oto, hii kwetu nina kama.
Nuhu, ninarudi shamba, baridi imenishinda. Watu wanajikunyata wakitetema tetema, hata maji wana hata hawaogi wiki nzima. Kuoga sasa matata, watu wengi wamegoma. Nuhu, ninarudi shamba, baridi imenishinda. Tunavaa nguo fogo, kibaridi kisipenye, twajibebesha mzigo isipate mpenyenye, baridi hadi kwa figo, narudi kwetu denyenye. Nuhu, ninarudi shamba, baridi imenishinda. Tuafurabi tuafu, rekebisha mazingira, hapo hatufu idafu, tuokole kinara, limeshapasuka dufu kwenye hii tararira. Nuhu, ninarudi shamba, baridi imenishinda. Nuhu, ninarudi shamba, baridi imenishinda.
Hata mimi imenishinda. Tukutane wiki ijayo panapo majaliwa. Usiku mwema.